Hali ya klabu ya Bravos do Maquis inayoshiriki ligi kuu ya Angola na ambayo ni wapinzani wa Simba katika mechi yao ya kwanza ya hatua ya makundi kombe la shirikisho msimu huu 2024-2025 imezidi kuwa mbaya baada ya kupokea kipigo tena katika mechi yao ya 9 ligi kuu kule nchini Angola Girabola cha mabao 3-1 kutoka kwa klabu ya Interclub. Matokeo yake Bravos do Maquis sasa kutokana na kupoteza mechi hiyo wamejikuta wakianguka kutoka katika nafasi ya 4 waliokuwepo awali na sasa wamekwenda mpaka nafasi ya 8 kwenye ligi hiyo ambayo jumla ina timu 16. Vinara katika ligi hiyo ni Petro Atletico ambayo ni mabingwa watetezi wakiwa na pointi 22 baada ya kucheza michezo 9. Lakini Bravos do Maquis inayofundishwa na kocha Mario Soares yenyewe baada ya kipigo hicho kutoka kwa Interclub sasa imebaki na pointi zake 13 kati ya pointi 9 ambazo kati ya mechi 9 ambazo ilitarajiwa maximum performance iwe ni pointi 27. Sasa matokeo yake kiwango chao cha ufanisi kwa kuangalia pointi walizonazo 13 kati ya 27 ni performance ya around asilimia 48. Hali hii inatokana na ukweli kwamba katika mechi 9 walizocheza mpaka sasa hawa Bravos do Maquis wameshinda mechi 3, yes 3, wametoa sare mechi 4, mechi 4 ni za sare, lakini wamefungwa mechi 2 baada ya kipigo walichokipata kutoka kwa Interclub. Kipigo kingine walikipata cha mabao 2-0 kutoka kwa mabingwa watetezi wa ligi hiyo Petro Atletico de Luanda. Matokeo yake hali ndio iko hivyo. Lakini kinachotisha zaidi kwa klabu hii ya Bravos do Maquis ni ukweli kwamba kwenye mabao mwenendo wao sio mzuri, kwa sababu mpaka sasa wao wamefunga mabao 11 lakini wameruhusu mabao 10. Kumbuka kuruhusu mabao 10 katika mechi 9 manake kwa wastani kila mechi wanaruhusu bao moja na bado kuna bao moja la ziada linabaki kwa sababu ni mabao 10 wameruhusu katika mechi 9. Huu ni mwenendo wa kusuasua, ni mwenendo wa kutisha kwa baadhi ya mashabiki wa Bravos do Maquis ambao wanajua katika mechi yao itakayochezwa tarehe 28 ya ufunguzi wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu dhidi ya Simba itakuwa ni majanga kweli kweli, kwa sababu wanajua Simba mnyama wako vizuri kwenye viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Simba wamo ndani ya 10 bora miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, lakini Bravos do Maquis hawamo hata katika 20 bora. Lakini mbaya zaidi, mwenendo wao ukilinganisha na mwenendo wa Simba ndio unaowatisha zaidi. Ikumbukwe ligi kuu Tanzania bara kwa viwango vya CAF ni ya 6 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini na ligi kuu ya Tunisia, yenyewe ikishika nafasi ya 6 ligi kuu Tanzania bara. Lakini ligi kuu ya Angola Girabola yenyewe inashika nafasi ya 8 ikizidiwa na ligi zilizotoka kuzitaja, ongezea na Tanzania ambayo ni ya 6, ya 7 ligi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, halafu ndipo inafuatia ligi kuu ya Angola Girabola. Sasa wanaona kana kwamba Simba inayoshiriki ligi bora zaidi kulinganisha na Angola yenyewe inafanya vizuri mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Sote tunafahamu Simba imeshacheza mechi 10, katika mechi 10 ilizocheza imeshinda mechi 8, ilhali Bravos do Maquis katika mechi 9 tumesema imeshinda mechi 3. Simba imeshinda mechi 8, imetoa sare mechi 1 ile ya 2-2 dhidi ya Coastal Union, halafu imepoteza mechi 1 ile ambayo walifungwa katika mechi ya watani wa jadi dhidi ya Yanga. Kwa lugha nyingine, Simba hivi sasa wana pointi 25 kati ya pointi 30 zitokanazo na mechi 10. Hivyo ukizidisha kiwango cha ufanisi kwa kuzidisha mara 100, unagundua kiwango cha ufanisi cha Simba ni around asilimia 83. Sasa timu inayoperform kwa kiwango cha asilimia 83 kwenye ligi kuu bora zaidi kulinganisha na Angola inakwenda kucheza na Bravos do Maquis ambayo yenyewe kiwango chake cha ufanisi tumetoka kuona hapa ni around asilimia 48. Maana yake ni kwamba kwenye makaratasi Simba inaonekana iko bora zaidi kabla hata kuifikia hiyo siku ya tarehe 28 watakapokutana. Lakini kwenye mabao Simba ndio inatisha zaidi kulinganisha na Bravos do Maquis. Tumesema Bravos do Maquis wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 10. Lakini Simba mpaka sasa mabao wamefunga mabao 21 huku wameruhusu mabao 3 tu. Goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, unaona hapo ni takriban mabao 18. Wakati Bravos do Maquis mabao 11 waliofunga kuruhusu mabao 10, goal difference ni bao 1. Ni utofauti wa timu hizo mbili. Matokeo yake Bravos do Maquis kitendo cha kufunga mabao 11 ikiruhusu mabao 10 mara moja inaonyesha tatizo lililonalo mojawapo katika klabu hii inayofundishwa na mwalimu Mario Soares, ni kwamba safu yake ya ulinzi ama timu nzima katika namna ya kucheza katika kuzuia wakishirikiana haiko vizuri, na hili tulishazungumza katika session zetu nyingine tukielezea Bravos do Maquis, na mechi hii waliocheza dhidi ya Interclub imezidi kudhihirisha juu ya udhaifu wa safu yao ya kiulinzi ambayo baadhi ya wachezaji wake wapo akina Antonio Teodoro, wapo akina Ruben Aderito, wapo pia akina Keoikantese Abenigo, mchezaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini, huku golikipa wao mojawapo mzoefu akiwa ni Okiemute Oda mwenye miaka 35. Wapo pia akina Dominguez. Hao kwa ujumla wake kwenye kucheza kwao wana makosa mengi tumeshazungumza, ikiwamo kukabia kwa macho, kutokuwa na mshonano wa pamoja wa mshonano mzuri wanapocheza na timu iliyozidi kiwango, kwa maana ile compactness. Hayo yote kwa kiasi kikubwa yanachangia timu hiyo kuruhusu mabao mengi kwa kiasi kikubwa, na hivyo kuipa Simba nguvu ya kisaikolojia kwamba wanaenda kushinda tena kwa mabao mengi. Hata msimu uliopita katika ligi kuu ya Angola inafahamika vizuri, Bravos do Maquis walipata tiketi ya kuwakilisha Angola katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, si kwa sababu wamemaliza miongoni mwa timu 4 za juu, la hasha, ni kupitia kombe lao la FA, kwa sababu kwenye msimamo wa mwisho ligi kuu ya Angola wao walimaliza katika nafasi ya 8, nafasi walionayo hivi sasa katika ligi kuu ya Angola kwa msimu 24-25. Msimu 23-24 walimaliza katika nafasi ya 8 kwa sababu ni msimu ambao kulikuwa na timu 15. Mechi zilikuwa 28. Katika mechi 28 wao walishinda mechi 11, wakatoa sare mechi 4, lakini wakafungwa mechi 13. Matokeo yake wakamaliza ligi wakiwa na pointi 37 kati ya pointi 84 zitokanazo na mechi 28, kwa sababu ligi kuu ya Angola msimu uliopita ilikuwa na timu 15. Kiwango cha ufanisi ukizidisha mara 100 unagundua hapa ni around asilimia 44. Lakini kwenye mabao, licha ya kuwa na kiwango cha chini cha ufanisi na ndio maana kamaliza nafasi ya 8, lakini kwenye mabao Bravos do Maquis msimu uliopita mabao walifunga mabao 28, wakaruhusu mabao 27. Kwa hiyo tofauti ya mabao, goal difference kwa msimu uliopita ilikuwa goal difference ni moja kama walionayo sasa, ambapo wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 10. Kwa lugha nyingine, sifa hizo wanazozionyesha katika ligi kuu ya Angola msimu huu ndizo walizozionyesha katika msimu uliopita ligi kuu ya Angola. Bravos do Maquis wana kazi kubwa mbele ya Simba iliyoimarika sana, ikiwa na mwalimu Fadlu Davids na vijana wake kina Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala waliojipata hivi karibuni kwa viwango, lakini pia viungo wao kina Jasha Ahua, Deborah Fernandez Mavambo, viungo wa pembeni hapa anazungumzia kina Joshua Budo Mutale, Edwin Charles Balua. Kwenye safu ya ulinzi wapo akina Shemalon Fondo, Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue, lakini pia na wengineo, huku golikipa wao Musa Kamara akiwa kwenye kiwango bora na mabeki wa pembeni nahodha Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe ambao wote kila mmoja ameshafunga bao moja mpaka sasa. Kapombe akiwa na assist moja, Tshabalala akiwa na assist mbili, kuonyesha namna gani pia huchangia katika kufunga, na ndio maana Simba ina mabao 21 mpaka kufikia sasa baada ya kucheza mechi 10. Hii ni habari njema, ni kwamba hawa Bravos do Maquis walivyovurugwa kuelekea katika mechi hiyo, ni dhahiri kwamba Simba wakitumia vyema, wakizingatia maelekezo ya kocha Fadlu Davids, wanao uwezo wa kupata ushindi mnono na kujiweka vizuri katika kundi lao la A, ambapo wapinzani wao wengine ni pamoja na CS Constantine ya kule nchini Algeria, CS Sfaxien ya kule Tunisia, na hawa Bravos na wao wenyewe Simba wanakamilisha timu 4 katika kundi A kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 24-25. Changamoto pekee kubwa ni kwamba baadhi ya timu zinazoshiriki michuano ya klabu ya CAF wakati mwingine huelekeza nguvu zao katika michuano ya klabu ya CAF kwenye ligi zao zikionekana kuyumba. Mfano ni klabu ya Marumo Gallants katika msimu wa 2022-23 ilikuwa ni miongoni mwa timu zilizokwenda mbali zaidi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika hadi kufikia hatua ya nusu fainali pale walipotolewa na Yanga ya Tanzania. Lakini katika msimu huo wakati Marumo Gallants wakifanya vizuri na kwenda mbali mpaka kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho, kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini walikuwa wakifanya vibaya vibaya kweli kweli. Mwisho wa siku, mwisho wa msimu, Marumo Gallants iliteremka daraja kutoka katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL ikienda kwenye Championship. Ni kwa sababu ilielekeza nguvu zake zaidi, inaonekana wazi katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, huku kwenye ligi kuu yao Wakiumba. Lakini sio hao tu, USM Alger mabingwa wa kombe la shirikisho msimu 2022-2023, msimu ambao ndio nilotoka kutolea mfano wa Marumo Gallants kufika hatua ya nusu fainali. Timu ya USM Alger waliokuja kuwa mabingwa kwa kunufaika na bao la ugenini wakati walipocheza fainali dhidi ya Yanga kwa Mkapa wakishinda wao 2-1, halafu kule Algeria wakifungua 1-0 na Yanga, matokeo jumla yalikuwa 2-2, wao wakatoa ubingwa kwa faida ya bao la ugenini. Katika msimu huo USM Alger walimaliza katika ligi kuu yao ya Algeria wakiwa nje ya top 10, yani hata katika klabu 10 bora kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Algeria USM Alger haikuwemo, lakini ndio waliotoa ubingwa. Kwa lugha nyingine, inadhihirisha namna gani walielekeza nguvu katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, huku kwenye ligi kuu ya Algeria wakiwa nguvu zao zimepungua, zimezidiwa kutokana na nguvu nyingi kuzielekeza katika michuano ya kimataifa. Sasa hilo lisije likatokea kwa Bravos do Maquis, kwa sababu Simba anakwenda kukutana nao Bravos ikiwa na mwenendo mbaya katika ligi kuu yao kama nilivyotoka kuelezea. Lakini ifahamike walifikaje hatua ya makundi? Ni kwa sababu baada ya kupata tiketi ya kuwakilisha nchi ya Angola katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, walikutana na Coastal Union, inafahamika, wakashinda dhidi ya Coastal Union. Bravos wakashinda kwa matokeo ya jumla ya 3-0, kwa sababu walishinda 3-0 kwao, halafu kwenye marudiano dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Chamazi Complex mechi iliisha kwa suluhu. Matokeo yake wakasonga mbele kwenye hatua inayofuata kwa ushindi wa jumla ya 3-0. Hatua inayofuata raundi ya pili, ambayo mwisho wa siku mshindi wake wa jumla ndiye aliyefuzu kwa hatua ya makundi na kujikuta wakiangukia kundi A lenye timu za Simba, CS Constantine na CS Sfaxien. Ni kwamba Bravos walikutana na timu ngumu ya Saint Eloi Lupopo ya kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini katika mechi zao zote mbili, kwa mara nyingine tena Bravos do Maquis ikashinda kwa matokeo ya jumla ya mabao 3-1, kuonyesha ni kwa namna gani walivyokuwa makini kwenye michuano hii ya CAF. Kwa sababu hiyo, licha ya kwamba mwenendo ni mbaya, wanayumba, mashabiki wao wameanza kuingiwa hofu kutokana na kujua kwamba mbele yao kuna lidude likubwa, kuna timu kubwa ya Simba wanaenda kukabiliana nayo. Lakini mwenendo wao katika michuano ya CAF ya kombe la shirikisho inaonekana mzuri, kwa sababu vinginevyo wasingepata matokeo chanya katika mechi zote mbili katika mechi nne, mbili dhidi ya Coastal Union, mbili dhidi ya Saint Eloi Lupopo, na hasa dhidi ya Saint Eloi Lupopo ambapo wamepata matokeo pia ya ushindi wa jumla wa mabao 3-1. Hivyo Simba, licha kwamba Bravos do Maquis mwenendo wao si mzuri, benchi la ufundi la Fadlu Davids bila shaka litakuwa makini kwa kujua kwamba udhaifu wao kwenye ligi ya Angola isije ikawa sababu ya kujiachia na kujiamini sana katika mechi yao watakaocheza dhidi ya hawa Bravos do Maquis. Lakini ni dhahiri kwamba Simba wakijipanga, hakuna uwezekano kina Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba Mbida kwenda kuzuiwa na mabeki wa Bravos do Maquis ambao wanafungika mabao mengi, hawa akina Keo Ikantese Abenigo, akina Ruben Aderito, akina Dominguez, akina Dominguez na wengineo, kwa sababu Simba wako vizuri zaidi wakijipanga kwa mchezaji mmoja mmoja, ubora Simba wako juu zaidi, wana uwezo wa kupata matokeo mazuri, tena mazuri sana, kwa ushindi mnono na sio ushindi mwembamba. Itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri, lakini kwa ujumla mwenendo wa Bravos do Maquis ni mbaya kuelekea katika mechi yao dhidi ya Simba, na hizo ni habari njema kwa mashabiki wapenzi wa Simba, lakini ni habari njema pia kwa Watanzania wenye uzalendo wa kutakia mema klabu zetu zinapowakilisha nchi yetu kimataifa. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.